Nimekuta nikamwambia huo sio uchawi. Huo sio uchawi. Hiyo ni mbegu ya hofu. Utakapoingiza hofu ndani, ninarogwa, ninarogwa, hapo ndipo unapotengeneza sasa mlango ili waweze kupita katika ulimwengu wa roho kuyaharibu maisha yako, kuharibu biashara. Wanatafuta mpenyo katika ulimwengu wa roho, na wakiwini katika ulimwengu wa roho, matokeo unaona sasa ngoma inaanza kuonekanika katika ulimwengu wa mwili. Kama biashara zilikuwa unauza kwa asilimia kubwa, unaona wateja wanaanza kupukutika. Wanapukutika kwa sababu gani? Umepigwa katika ulimwengu wa roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni katika eneo la rohoni. Kwa unapokwenda kushukuru lazima umshukuru Mungu katika eneo la rohoni, ya kwamba Bwana ninakushukuru kwa ajili ya kila kitu ambacho umekiachilia kwangu. Ninakushukuru hata vile ambavyo vimeibiwa katika ulimwengu wa roho. Ninakushukuru kwa maana unavirejesha kwangu tena. Ninakushukuru Mungu hata vile ambavyo Bwana haukunikirimia, lakini kwa sababu umeona ninafaa na nastahili, ninakushukuru kwa maana pia unanigeia katika ulimwengu wa roho. Ukiona mtu wa namna hiyo, ukimwona mtu wa design hiyo, ukimwona mtu wa staili hiyo, ndio ile jitu linakwenda kufanikiwa katika ulimwengu wa mwili. Shukrani katika ulimwengu wa roho inaleta matokeo katika ulimwengu wa mwili na inamlazimisha Mungu. Yaani ukiwa unamshukuru Mungu, unamsababishia Mungu ile shauku ya kuzidi kutenda na kufanya tena kwa ukubwa ndani yako. Eneo jingine kumshukuru Mungu ni kumshukuru katika namna ya kimwili. Kumshukuru katika mambo ya kimwilini. Maandiko yanasema kwamba kila jambo lolote na tumshukuru nani? Mungu. Kila jambo lolote linalotokea. Anapozungumza jambo lote hajayatenganisha ya kwamba mabaya na mema. Anasema katika mambo yote mshukuru nani? Mungu. Tunamshukuru Mungu katika mazuri, lakini pia tunamshukuru Mungu hata katika mabaya. Tunapomshukuru Mungu, nataka nikwambia kwamba matokeo ya kushukuru hayapo katika kushukuru yaliyo mazuri. Matokeo ya kushukuru, tunashukuru katika yaliyo mabaya, ili Mungu aiondoe mabaya hayo mabaya ili ayalete mazuri. Warokole wa leo wanataka kushukuru katika mazuri. Wanasema ya kwamba mpaka nitakaponunua gari ndio nitashukuru. Wanasema hata nitakapooa ndipo nitakaposhukuru. Wanasema mpaka pale nitakapoolewa ndipo nitakaposhukuru. Wanasema mpaka pale nitakapojenga ndipo nitakaposhukuru. Katika kushukuru katika eneo la mwili, tunashukuru hata katika yale ambayo hatuioni katika namna ya mwili. Tunashukuru hata katika yale ambayo hatujapokea katika namna ya mwili. Tunashukuru hata katika yale yaliyoharibika katika namna ya mwili. Tunaposhukuru katika namna ya mwili, hata yale mabaya ambayo hatuko nayo katika ulimwengu wa roho, Bwana anayaleta, Bwana anayasogeza, Bwana anayakuletea, kwa sababu uliomba, kwa sababu ulishukuru, kwa sababu ulishukuru hata kama bado hujapokea, ulimwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu tayari hata hilo umenipa. Naona mtu mmoja amefiwa na mtoto, Mungu anakufuru, hajui kwamba Mungu ndio baba wa uzao. Hajui. Ni kweli inauma katika namna ya kibinadamu, lakini ukienda ndani unaomba Mungu, ninakushukuru hata katika hili. Mtoto ni wewe ndio uliyenipa. Wangapi ambao hukuwapa? Ni wewe ndio uliyenipa. Nakushukuru Mungu. Nakushukuru Bwana hata kwa hii biashara. Haka ka biashara kangu akaendi. Nimejaribu kuuza mafenesi lakini bado hayajatoka. Nimejaribu kuuza mahaka lakini bado hayajatoka. Ila Mungu bado ninakushukuru. Nasema ni asante. Unafunga na kuomba. Nataka nikupe siri moja. Nataka nikupe siri moja nzuri sana. Walokole wa leo wanataka wafunge na kuomba ili mambo yao yaende vizuri. Hakuna mlokole anayefunga na kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu, ya kwamba nataka niende tatu kavu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya matendo makubwa ambayo Mungu ameyatenda kwangu. Hakuna wasampulio. Na ndio maana mara nyingi hatuyaoni matokeo. Nataka nimshukuru Mungu, yani niingie tu nimshukuru tu Mungu. Yaani nataka nifunge tu maombi ya tatu kavu nimshukuru tu Mungu. Nimshukuru tu Mungu kwa sababu amenifanya kuwa mjane. Nimshukuru Mungu kwa sababu amenifanya kuwa tasa. Nimshukuru tu Mungu kwa sababu amenifanya kuwa hivi nilivyo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaonaje ukamfanyia mtu ubaya mkubwa sana, alafu huyo uliyemfanyia ubaya Akaja kwako akakwambia, mtumishi wa Mungu Elisha, Mungu akubariki sana. Hicho ulichonifanyia kimeubariki moyo wangu. Nakushukuru sana. Na Mungu azidi kukutumia kwa kiwango hicho hicho. Lakini ndani wasema, mbona nimetenda mabaya? Anaanza kujiuliza, hili jitu la namna gani? Mbona nimetendea mabaya lakini linakuja kwangu kwa shukrani? Hapana. Hapana. Huyo mtu kesho aweze akakutendea mabaya, kwa sababu ataanza kushangaa. Unaambia, unajua mtumishi wa Mungu, nakushukuru sana kwa sababu jana ulivyonitukana, nilivyoondoka nilimuona Mungu sana. Niliona utukufu wa Mungu. Niliona milango inafunguka. Niliziona baraka. Niliona Bwana anaachilia hata vile ambavyo nilikuwa sina. Mtumishi wa Mungu, Mungu aendelee kukutumia kwa viwango hivyo hivyo. Kama Mungu aliyekutumia jana, akutumie na leo na kesho na hata milele. Sasa mbona huyu mtu amenitukana? Mbona huyu mtu nimemtukana? Na nilimtukana matusi, nilitegemea hii kesi nitaikuta mahakamani, nitaitwa polisi, lakini hili jitu bado ninashukuru. Ndivyo ambavyo Mungu alivyo. Unaposhukuru katikati ya mabaya, ndipo Bwana anayaleta yaliyo mema, ndipo Bwana anayaleta yaliyo mazuri. Jioni ya leo nataka tubadilishe aina yetu ya maombi, hata yale ambayo Bwana akutugeia. Leo tunakwenda mbele za Bwana kushukuru. Leo tunakwenda mbele za Bwana kushukuru. Oh, ya. Bwana Yesu, leo tunakuja mbele zako, tunakuja kwa namna ya kukushukuru. Tunajua kulitenda lile tulilokuomba, tunajua kulifanya lile tulilokuomba. Bwana, shauku yangu mwaka huu ilikuwa ulitende hili jambo, lakini Bwana ukulitenda, lakini Bwana ukulifanya. Maandiko yanasema sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia maombi yangu. Lakini leo Bwana, sijaja kwa ajili ya kuomba, nimekuja kwa ajili ya kukushukuru. Ninasema ni asante Mungu wa utukufu, ninasema ni asante Mungu wa Isaka na Yakobo, ninasema ni asante we Yesu ambaye ulitundikwa pale msalabani kwa ajili yangu. Ninakushukuru Bwana, nakushukuru. Ninasema ni asante Bwana. Moyo wangu una shauku ya kukutukuza, moyo wangu unasema una shauku ya kukushukuru, moyo wangu unakushukuru wewe, moyo wangu unakupa sifa. Ninakushukuru Bwana kwa sababu nilienda kuomba kazi, ulifungua milango ya kazi, nikapeleka barua. Nilipofika pale Bwana wakaninyima kazi. Ninakushukuru Mungu kwa maana sio wote walioitwa. Mimi kuitwa tu ni muujiza, mimi kuitwa ni muujiza, haikuwa ni kawaida. Bwana ninakushukuru hata wale walionyimwa kazi, na mimi ni mmoja wao. Ninakushukuru Bwana, maana hilo ni pendo la pendo lako Baba. Ninasema ni asante mbele zako. Halafu unaondoka, unaendelea kuimba na pambio, unaendelea kuimba na pambio. Oh, unashangaa tena hapo hapo message inaingia inasema, mwanangu sikia, mwanangu sikia, ulienda kuomba kazi ya namna ile, haukustahili pale, umestahili pale. Pale ndiko viwango vyako vilipo, pale ndiko viwango vyako vilipo. Unashangaa pale ambako Mungu amekukusudia kwenda, ukifika na kuangalia wanasema, wewe njoo njoo njoo, wanaotakiwa kufanyia ustahili ni nani? Ni wewe na wewe. Huyu sio kufanyia ustahili, huyu anavyoonekana anatufaa katika kampuni, huyu anaonekana anatufaa katika hii sekta. Oh, wenye moyo wa shukrani. Bwana akiamua kutengeneza, Bwana akiamua kufanya, my friend, listen to me. Oh, ni wenye moyo wa shukrani watu wa Mungu wanaoenda mbele za Mungu katika kushukuru. Katikati ya mabaya hayaoni mabaya, katikati ya mabaya haoni ubaya, katikati ya mabaya anauona wema wa Mungu, katikati ya mabaya anauona utukufu wa Mungu, katikati ya ubaya anaona. Kuna mtu mwingine akaenda na mchumba wake, akaenda ukweni, wako walivyomwangalia wakamkataa, akaondoka akasema, wako wamenikataa. Akaambia, wako hawajakukataa, unatakiwa ufurahie ubaya wa wakwe zako. Nenda mbele za Mungu kushukuru ya kwamba Bwana ninakushukuru kwa sababu nilivyoenda kwa Wakwe walivyoniona walinifyonza, walivyonifyonza nikaishi kubarikiwa, nikasikia kubarikiwa. Waliponisema, waliposema sifai juu ya kijana wao, nilivyojitazama nikaishi furaha ndani ya moyo, nikaishi kicheko ndani ya moyo, nikaona Bwana kuna namna na kuna lugha mpya umeitengeneza ndani yangu. Hakika Bwana umewatumia wakwe kama daraja langu mimi kuvuka katikati ya masimango yao. Bwana nimeona kicheko changu katikati ya maneno yao. Bwana nimeona majibu yangu katikati ya hasira yao. Bwana nimeuona mlango katikati ya kila baya ulilotenda. Baba nakushukuru kwa sababu sijauona ubaya, nimeliona lango la baraka yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijayaona majitu ya imani akimshangilia Bwana katikati ya ubaya, sijaona bado akimshangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapomshukuru Mungu kwa kumaanisha kutoka ndani, Bwana anatupa hata yale ambayo hatukuyaomba. Bwana anatupa hata yale ambayo hatukuyaomba. Anatupa kama bonus hata yale ambayo hatukuyaomba. Ni kwa sababu tulienda mbele za Mungu kwa shukrani. Ni kwa sababu mioyo yetu ilimiminika mbele za Mungu kwa shukrani. Kwa hiyo anapoziona shukrani zetu, Bwana anamimina hata yale ambayo hatukuyaomba. Haukuomba gari, Bwana anakupa gari. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Ukuomba gari, Bwana anakupa gari. Au kuomba mume, Bwana anakupa mume. Au kuomba mke, Bwana anakupa mke. Au kuomba chochote, lakini katika vyote Bwana anakupa. Ni kwa sababu ulimwendea ndani kwa moyo wa shukrani. Hata katika mabaya, we moyo wako uko puu. Na mtu mwenye moyo wa shukrani hana kinyongo. Roho ya uchungu haikai ndani yake. Inakaja na katika kila kitu anashukuru. Inakaja hata ukimchukia, yeye kwake anaziona baraka. Unakaje hata katikati ya wabaya wake, yeye anatengeneza muujiza. Ngoja nikwambie, mijitu ya shukrani ni mijitu ambayo inatengeneza miujiza. Yaani mijitu ambayo inakaa na kuanza. Unajua muujiza utengenezwi na mtumishi kusema ya kwamba ninaona. No, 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 no. Muujiza wa kwanza unaanza na wewe katika kuulazimisha muujiza. Kuna wakati unaenda unasema, huyu mbaya wangu ndio aliyebeba muujiza wangu, huyu mtu ndio aliyebeba muujiza wangu. Unajua kuna wakati wengine hatupigi hatua kwa sababu wale waliobeba miujiza yetu ndio tulotengeneza ubaya na wao. Kumbe tunatakiwa tupatane nao ili tuanze kuona milango ikifunguka. Ila kwa sababu tumetengeneza uadui, tunabaki kuishi katika magumu, tunabaki kuishi katika mambo ambayo ni mazito, tunabaki kuishi katika mambo ambayo yanatunyima kupiga hatua, kwa sababu waliobeba miujiza yetu tumeweka uadui nao na tumewaweka mbali na sisi. Huo muujiza unakujaje? Huo muujiza unapatikanaje? Kwa hiyo ili uweze kuona muujiza, ili uweze kuwa na muujiza, ni mtu wa kuwa na muujiza. Nataka nikwambia kwamba miujiza huwa inatengenezwa. Mwambie mwenzako, tengeneza muujiza wako. Tengeneza muujiza wako. Angalia katika ubaya, haijalishi walikusema nini. Yaani hata kama umesikia habari mbaya juu yako, mwambie Bwana nakushukuru. Nilipozisikia hizi habari nilihisi kubarikiwa ndani ya moyo wangu. Nilipozisikia hizi habari ya kwamba wameisema, ya kwamba wamenisema, ya kwamba mimi ni wa hivi ni wa vile, nilihisi kubarikiwa. Nilihisi bubujiko ndani ya moyo. Nilihisi furaha ndani ya moyo. Nilihisi amani ndani ya moyo. Bwana Yesu, ninakushukuru na kukutukuza. Bwana, ile roho ambayo iko ndani yao iliyowatumia kwa ajili ya kunisema mimi na kuyazungumza haya na yakanibariki mimi, ninaituma hiyo roho ikazidi ndani yao, ikazidi kuzungumza hayo maneno, ili na mimi nizidi kubarikiwa na hayo maneno yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Shukrani peke yake, yani shukrani peke yake inaleta vitu. Yani katika kushukuru tu tunaviona vitu. Ukisoma katika kitabu cha Marko 6, ukisoma kitabu cha Marko 6 mstari wa 41, unamwona Yesu pamoja na samaki wale, samaki watano.
Unamwona Yesu ananyanyua. Hakuwa na maneno mengi. Alinyanyua wale samaki, akanyanyua ule mkate, akasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya samaki hawa na mikate hii, katika neema yako na katika ukuu wako. Amen. Alivyoshusha, maandiko yanasema walikula watu 4,000 huko. Kuna watu wengi. Kwa katikati ya kushukuru tu, Yesu hakuomba, alienda katika kushukuru, alienda katika kumshukuru Mungu tu, alienda katika kusemezana na Mungu tu. Katika kushukuru hakuwa na maneno mengi. Hakuwa na maneno mengi. Na mtu mwenye shukrani ndani yake hana wasiwasi. Unakuwaje na wasiwasi? Kwa sababu unamjua aliyeko ndani yako ni mkuu. Maandiko anasema aliyeko ndani yangu ni mkuu. Elisha anamwambia nani? Gehazi. Anamwambia kwamba walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hili jitu, watu wamekuja na silaha, maandiko yanasema wakaja na magari, wakaja na farasi, lilikuja jeshi kubwa likawazunguka. Gehazi alipotazama akasema, ole wetu, ole wetu, mtu wa Mungu, tumeangamia. Lakini kwa sababu Elisha alikuwa ni jitu la rohoni, linaona katika macho ya roho. Ndio maana nikakwambia maisha yetu asilimia kubwa yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho, halafu matokeo tunaona katika ulimwengu wa mwili. Ndio hapo inakwenda kujidhihirisha. Elisha aliona ile vita katika ulimwengu wa mwili, akaipeleka katika ulimwengu wa roho. Alivyoipeleka katika ulimwengu wa roho, akaipeleka akamuuliza Mungu, katika ulimwengu wa roho tunaona nini? Mungu akafungua macho yake katika ulimwengu wa roho, akaona lile jeshi lilowazunguka, akaona kuna jeshi la moto la malaika limewazunguka lile jeshi mmoja mmoja, limewazunguka lile jeshi mmoja mmoja. Alivyoangalia, maandiko yanasema ya kwamba akamwambia Gehazi, sikiliza Gehazi, ngoja nikwambie wewe, yamkini bado hujamjua Mungu, yamkini bado hujajijua wewe ni nani, yamkini bado hujajua Mungu aliyeko ndani yangu, lakini aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko wao walio pamoja nasi, ni wengi kuliko walio pamoja nao. Gehazi kwa macho ya kawaida ya nyama hakuona. Ndio hicho kitu ambacho kinatuangusha watu wa Mungu. Tunapofika mahala tunaambiwa hatuna kazi, ya kwamba hapa hakuna kazi, umekosa kazi, moyo wako unaanza kuumia kwa sababu na umetazama kama Gehazi katika ulimwengu wa mwili, haujatazama katika ulimwengu wa roho, haujamruhusu Mungu atazame katika ulimwengu wa roho na kumwambia Mungu, mbona hapa naambiwa hakuna kazi, hebu nione katika ulimwengu wa roho kuna nini, ngoja nionyeshe katika ulimwengu wa roho kuna nini. Wakati Mungu anaweza kufungua katika ulimwengu wa roho, wakasema kumbe Mungu alikuwa anataka uende ukapush button kidogo tu, upige hatua kidogo tu ili aweze kukupa umeneja katika hiyo kampuni waliokuambia hakuna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Hilo ndio jitu la shukrani, halina maombi mengi kwa Mungu. Mtu aliyejawa na shukrani hana maombi mengi kwa Mungu. Haendi mbele za Mungu kuomba hiki kuomba kile, anajua vyote Mungu amempa. Ukisoma dayari yake ya maombi, haombi ya kwamba Mungu nataka, kwa sababu anajua tayari Mungu amempa. Anajua Mungu amempa, anaomba nini Mungu ampe, na kati vyote ameviachilia. Hana maombi mengi, hana vitu vingi mbele za Mungu. Ana mipango yake ya kwamba nikitoka hapa nitaenda pale, nikitoka pale nitaenda kule. Ana mipango na mambo yake, lakini hana maombi mengi mbele za Mungu. Akienda mbele za Mungu yeye ni kufurahi. Ukimwona analia juu, analia juu ya wenye dhambi, sio juu ya maisha yake. Ukimwona analia, sio kwamba analia juu ya vitu vingine, analia juu ya watu ili wamrudie Kristo. Halii ili apate kazi, halii ili apate gari, halii ili awe na maisha mazuri, halii ili ajenge, halii kwa sababu wamemtenga, halii kwa sababu anatukanwa. Analia ili watu waje kwa Kristo, lakini vingine havimlizi. Anajua vyote Bwana amemkirimia, anajua vyote Bwana amempa, anajua vyote Bwana ni vya kwake, anajua vyote Bwana alimpa. Hivyo alivyo anashukuru. Anaomba tu Mungu na kushukuru.
Unajua umenipa neema ya kutembea kwa miguu, nami nabarikiwa sana katikati ya kutembea kwa miguu. Ninakuona wewe nikiwa natembea kwa miguu. Hakika Bwana umekuwa ni mwema, hakika Bwana umekuwa ni mzuri. Ninakushukuru na kukutukuza wewe Bwana. Asante Bwana kushukuru kwa maana umenipa na hili gari, lakini sitaki Toyota, nataka hii na nili, nataka hizi na nili, na hii hizi za Subaru hizo nazitaka Bwana. Asante Bwana Yesu, amen. Halina maombi mengi kwa sababu lina uhakika na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mashauku yangu jioni ya leo, hiyo nguvu ya shukrani ikaingie ndani yako, ili uweze kuyafanya mambo makubwa, hata yale unayoyataka yakatokea katika namna ya kimwili, hata wale waliokuchelewesha uka overtake. Leo nataka nikwambie, na tutaachilia hata huo upako wa overtake, hata wale waliokutangulia wakakucheka wakasema tumekutangulia, wakakuona huko mbele yao. Waga nawaambiaga watu, ukimwona mtu anakusimanga, na nilimwambia mtu wa Mungu juzi, ukimwona mtu anakusema au anakusimanga au hataki ushirika na wewe, jua fahamu akikutazama na kuona uko nyuma yake, anaona utampa nini. Amen. Sasa wewe ndani yako anza kukaza kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa namna unavyonitazama. Ninakushukuru kwa maana nikijitazama najiona niko juu yao. Nakushukuru kwa maana nikitazama na muona yuko chini. Ninakushukuru kwa sababu nikitazama najiona nipo katika kilele cha kile ambacho umenikusudia. Utaona mtu aliyefanikiwa hana maadui. Yaani kila mtu atatamani kuwa wa kwake, kila mtu. Pastor, ukijenga hapa gorofa, hata ukiwa na birthday, utaona watu makanisa mpaka mjini watakuja, una birthday ya mtoto, kwa sababu umebarikiwa, kwa sababu umefanikiwa. Ukiziona baraka na ukiwa ni mtu wa kubarikiwa, hata kama utacheka kwa sauti, watu watakuja kwako. Nini mtu wa Mungu, tumesikia unacheka, kuna nini? Kuna sherehe? Hakuna sherehe, watu wa Mungu, nimefurahi, moyo wangu umefurahi. Na ukiwa na hela na ukiwa umebarikiwa, injili yako inakuwa sio injili ngumu. Watu wanakiangalia wanasema huyu ana reflect na kile kitu ambacho ako nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Moyo wa shukrani ni moyo ambao unatupa kibali hata mbele za Bwana. Na ukiona unapenda kulia mbele za Bwana na unapenda kulia ili Mungu atende na afanye kitu kwako, fahamu utaendelea kukaa katika ile eneo. Na watu wote wanaolia, watu wote wanaolia hauoni matokeo, hauwezi wakaona matokeo. Tulie kwa ajili watu wauje kwa Kristo. Tulie. Unaona Yesu analia, anamwambia wale wakina mama, lieni nyie pamoja na waume zenu, walieni watoto wenu pamoja na waume zenu. Lia kwa ajili ya watu wengine waweze kumjua Kristo. Lia kwa ajili ya huduma, lia kwa ajili ya kanisa, kwamba Bwana, naona kanisa wameingia watu wasiostahili, wameingia watu wasiofaa, wameingia watu wa uongo wanaohubiri injili za uongo. Lia mbele za Bwana ya kwamba Bwana, tunataka ukathibitike juu ya kanisa, ukasimame katika kanisa. Lakini inapokuja katika mambo yako, mwambie Bwana, nakushukuru kwa sababu hili umelitenda tayari. Nakushukuru kwa sababu naona nipo katikati ya yale yaliyo mema na yaliyo mazuri. Nakushukuru kwa sababu umenibariki na umenibariki juu ya baraka za roho na za mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua na mimi kitabu cha Zaburi 118. Yamkini kuna jambo letu, si ndivyo? Zaburi 118. Kama una simu funua, alafu tusimame. Wale wa kule nyuma tusogee tu mbele hapo, tusogee tu mbele. Una simu yako ni ruhusa, una Biblia kwenye simu ni ruhusa, funua. Zaburi ya 118. Tusimame watu wa Mungu. Zaburi ya 118 tuisome hii. Tunaisoma kwa pamoja. Ukiona hauna Biblia, mfuate mwenye Biblia. Kaeni pamoja ili msome. Kila mtu hakikishe anasoma, kwa sababu huo ni muujiza. Kuna muujiza wa mtu katika hayo tunayokwenda kuyasoma. Upo muujiza wa mtu hapo. Upo muujiza wa mtu. Soma, hakikisha tunasoma kwa pamoja.
Kisha tunasoma kwa pamoja. Ukiona upo na mtu ambaye ana Biblia, tafuta mtu mwenye Biblia. Tusome kwa pamoja hilo. Zaburi ya 118. Zaburi ya 118. Tuisome hapo, funua. Tuisome. Kuna kitu chetu hapo ndicho kinachotupeleka kwenye maombi. Sio kitu tunafikiri, kuna vitu vyetu, imebeba vitu vyetu inavyotupeleka kwenye maombi. Tumepata wote watu wa Mungu?
Amen.
Tusome Zaburi 118 mstari wa kwanza, tunaanzia hapo. 1, 2, 3. Tusome. Haleluya.
Haleluya.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ehe. Ehe.
Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Ehe. Ehe.
Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Ehe. Ehe.
Wamchao Bwana na waseme sasa
Waseme sasa ya
Ehe.
ya kwamba fadhili zake ni za milele.
kwamba fadhili zake ni za milele.
Wamchao Bwana ni wakina nani hawa watu wa Mungu?
Ni mimi
Ni mimi hapa,
Wamchao Bwana hawa ni wakina nani?
ni mimi hapa,
hapa
Hili neno linasema na wakina nani?
na mimi hapa.
Ehe, mstari wa 5. Ehe.
Bwana akanijibu akaniweka panapo nyasi.
pamoja na
Turudie tena hapo. Anasema
Katika shida yangu nalimlilia Bwana.
katika shida yangu nalimwita Bwana.
ehe.
Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi.
Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi
Hivi umeelewa kitu hapo? Katika shida ya nani?
yangu, ya kwangu, ya kwangu.
Katika shida ya nani? Katika shida ya nani? Anasema katika shida yangu nalimuita Bwana, halafu Bwana akaniweka kunako nafasi. Bwana akaniweka kunako nafasi.
Nafasi,
Sijasikia. Bwana akamweka kunako nafasi.
nafasi.
Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna watu hawapo katika nafasi zao. Katika katikati ya kumuita Bwana, Bwana anakurudisha katika nafasi ambayo ulitakiwa kuwepo.
Amen.
Bwana wakati anatazama amuoni Adamu, anamuuliza Adamu uko wapi? Anamuita Adamu uko wapi? Sio kwamba alikuwa muoni Adamu, hakumuona Adamu katika ulimwengu wa roho, hakuiona nafasi ya Adamu katika ulimwengu wa roho. Anasema ya kwamba nalimuita Bwana na Bwana akatuitikia jioni ya leo na akaturudisha katika nafasi zetu, nafasi walizotuondoa.
Amen. Amen.
Yes.
Yamkini ni kazini, yamkini kwenye biashara, yamkini kwenye familia, yamkini katika ukoo, lakini tunapokwenda kumuita jioni ya leo, kuna watu wanarudishwa kazini.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Tunapokwenda kumuita leo, kuna watu wanapata kazi, kuna watu wanakwenda kazi, kuna watu wanainuliwa, kuna watu watapokea, kuna watu watabarikiwa, kuna watu watainuliwa.
Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Wanapokwenda kumuita Mungu, tutamuita katika shukurani,
Yes.
Amen.
hata kama alisema hakuna kazi.
Yes.
Tunapokwenda kumuita, tunarudishwa katika nafasi zetu.
Yes. Yes.
Kuna watu walitakiwa kuwa ni mainjinia,
Yes.
Ndio.
Yes.
kuna watu walitakiwa kuwa ni watu wenye miradi, lakini wakatolewa katika nafasi.
Yes.
Amen.
Leo katika ulimwengu wa roho unarudi katika nafasi yako, maana tumesoma ya kwamba katika shida yako, wakati uko na shida yako, unalia juu ya elimu, unalia juu ya biashara, unalia juu ya matatizo ya familia.
Yes. Amen. Yeah.
Leo ndoa yako inarudishwa katika nafasi yake.
Yes.
Amen.
Leo ndoa yako inarudishwa katika nafasi yake.
Yes.
Hiyo migogoro iliyokuwa ndani,
Ndio.
Yes.
adui alivuruga ndoa akaiondoa katika nafasi. Leo ndoa yako inarudi katika nafasi.
Amen.
Leo tunamuita Bwana na Bwana anakurejesha kunako nafasi yako.
Yes,
Amen.
Na Bwana anakurejesha kunako nafasi yako, ile nafasi ambayo Mungu aliiweka ndani yako kabla misingi ya dunia kuumbwa.
Jesus. Amen. Yes.
Leo unarejeshwa, leo unarejeshwa,
Yes. Yes.
Amen.
leo unarejeshwa katika hiyo nafasi, katika hiyo nafasi, katika hiyo nafasi,
Yes. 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 Yes.
Ndio.
nafasi ya utukufu.
Yes.
Yes, Jesus.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Nimependa. Anasema akanijibu. Anasema wakanijibu. Halafu akaona jibu halitoshi, Akaona majibu hayatoshi, akasema kingine ni kukurejesha katika nafasi yako, ni kukurejesha kunako nafasi yako.
Amina. Amen.
Yes.
Akaona kujibu haitoshi, kinachotosha ni kukurejesha
Aha.
Amen.
katika hiyo nafasi yako ya hapo kabla,
Jesus.
Amen.
katika hiyo nafasi yako ya hapo kabla.
Jesus.
Amen.
Leo kwa jina la Yesu Kristo rejeshwa katika nafasi yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo rejeshwa katika nafasi yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu rejeshwa.
Amen.
Kwa jina la
Amen.
Amen.
Yesu rejeshwa. Kwa jina la
Amen.
Amen.
Yesu rejeshwa. Kwa jina la
Amen.
Amen.
Yesu rejeshwa. Kwa jina la Yesu rejeshwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu rejeshwa.
Amen.
Kunako nafasi yako.
Amen.
Kunako nafasi yako.
Amen.
Kunako nafasi yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen.
Oh.
Mashaka
Ehe. Neno la Bwana linasemaje? Turudi tena kwenye kitabu.
Yes.
Mstari wa 6, ehe. Tusome.
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa
Ehe.
sitaogopa.
mwanadamu.
Ya.
Madamu Adamu atenda
Atanitenda nini?
Sijasikia majitu yakishangilia Bwana. Sijasikia majitu yakishangilia Bwana.
Yasakarabobo.
Sijasikia majitu yanamshangilia Bwana.
Rikasakatarababo. Rikatarabobo sakaya.
Sijasikia majitu yanamshangilia Bwana.
Randorobokorira mandara mosaya.
Sijasikia majitu yanamshangilia Bwana.
Ketekeribokoriro papayara.
Ya. Sijasikia yanayomshangilia Bwana.
Rindorobokorira mandara mosika. Katika jina la Yesu.
Ya.
Sante Jehova.
Ya.
Horikapaya.
Oh!
Rokosema.
Sikia, sikia. Amesema hatakupungukia na atakupeleka kwenye nafasi.
Yes.
Anasema atajibu maombi yako na atakupeleka kwenye nafasi.
Yes.
Lakini anasema hatakupungukia. Anasema ya kwamba Bwana katika yote hayo hatakuacha.
Yes.
Atakuwa upande wako.
Amen.
Hatakuwa upande wa adui zako.
Amen.
Hatakuwa upande wa shida zako.
Yes.
Amen.
Hatakuwa upande wa matatizo yako.
Yes.
Amen.
Hatakuwa upande wa taabu zako.
Yes.
Amen.
Anasema nitakuwa upande wako.
Yes.
Amen.
Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amen.
Kama leo Bwana
Hey!
Amen.
ametangaza kwa upande wetu, tangazo la leo Bwana ametangaza kuwa upande wetu.
Amen.
Tangazo la leo Bwana ametangaza kuwa upande wetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo shida zote zitakuwa chini yetu, matatizo yote yatakuwa chini yetu, taabu yote itakuwa chini yetu, vilio na magonjwa leo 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 leo
Ndio. Ay, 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 ay. Yes. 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 Ndio.
Yes, yes, yes.
vinakwenda kuwa chini yetu, kwa
Yes.
Ay, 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 ay.
maana leo Bwana yuko upande wetu.
Ndio.
Kwa
Amen.
Ndio.
maana leo Bwana, sikia, walikuonea katika roho kwa sababu hukujua kama Bwana yuko upande wako.
Ndio.
Walikutesa na kukuangamiza, walivuruga mipango na mambo yako, hawakujua kama Bwana yuko upande wako. Leo Bwana anakutangazia tangazo katika ulimwengu wa roho, nasi tunapenya katika ulimwengu wa roho, tunatangaza katika vyote vilivyo katika ulimwengu wa roho,
Ndio.
Yes.
na tunakuja katika ulimwengu wa mwili, tunatangaza vyote katika ulimwengu wa mwili ya kwamba sikia nyie ya kwamba Bwana Mungu yuko upande wangu.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Mungu yuko upande wangu.
Ndio.
Amenitangazia katika roho ya kwamba yuko upande wangu, ya kwamba yuko upande wangu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio.
Alafu huyu mtu anasema sitaogopa.
Yes.
Sitaogopa.
Yes.
Mwanadamu.
Sitaogopa.
Ndio.
Mwanadamu.
Unasikia? Anasema sitaogopa.
Ndio.
Anasema sitaogopa. Anasema sitaogopa.
Yes.
Unasikia hiyo hofu ndani, mwambie wewe hofu nyamaza. Maneno ya Bwana anasema sitaogopa.
Ndio.
Bwana yupo upande wangu,
Ndio.
Aya.
halafu mimi sitaogopa.
Ndio.
Sitaogopa kwa kuwa Bwana yeye ndio yuko upande wangu.
Amen.
Yes.
Ndio.
Sitaogopa kwa kuwa yeye ni Mungu
Ndio.
Yes.
ambaye yuko upande wangu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hey.
Tumalizie hapo. Malizia hapo, usikie anasemaje.
Sitaogopa mwanadamu atanitenda nini?
Hapo anauliza. Hebu soma vizuri kwa kuuliza. Soma vizuri kwa kuuliza. Sita
Ogopa.
atanitenda nini? Imagine. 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 Wana ujasiri gani ya kukwambia huna kazi? Wana ujasiri gani ya kukufukuza kazi? Wana ujasiri gani ya kukwambia kuna probability ya wewe kupata kazi?
Wana ujasiri gani ya kwamba wanakwambia ndoa inavunjika? Wana ujasiri gani ya kwamba wanakwambia wewe ni mtu wa ovyo? Wana ujasiri gani ya kwamba kwa namna wanavyokutazama na kuona ni wa kawaida, wanasema mwanadamu hatanitenda nini?
Jesus.
Wanasema mwanadamu hatanitenda nini?
Jesus.
Hata kama walijiapisha, hata kama walijiapisha kwenye makaburi ya ukoo, kwenye makaburi ya familia, kwenye milima na mibuyu, kwenye mito na bahari, wakajiapisha.
Yes. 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 Yes.
Leo, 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 uchawi utatutenda nini? Wewe uchawi utatutenda nini?
Yes.
Wewe mwanadamu utatutenda nini?
Hallelujah.
Tuko upande mwa Bwana.
Jesus.
Amen.
Niko nyumbani mwa Yesu, tukuinoma, tukuinoma,
Tukwinoma tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma.
Tuimbe watu wa Mungu.
Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, tuli mugati mwa Yesu.
Mchezee Bwana, mchezee Bwana kwa furaha.
Tukwinoma, Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, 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 tukwinoma, na yube wingile uwinome, uwinome, na yube wingile uwinome, uwinome, tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, aya, tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma.
Cheza taratibu kama uliyebarikiwa. Cheza kwa taratibu kama mtu uliyebarikiwa. Anza kuiona kesho yao ya kwa baraka. Imba wimbo huu. Moyo wako changamke. Anza kuona namna Bwana anavyotengeneza njia. Yes. Yeah. Bas.
Amen.
Shangilie Bwana.
Hey!
Haya, turudi kwenye kitabu tuone Mungu anatuahidia nini. Mungu anasema nini? Mstari wa 7.
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona nichukia wameshindwa.
Msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Shangilia Bwana.
Yes, yes, yes.
Ya.
Ndio, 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 ndio.
Ya. Sikia, anasema Bwana yuko upande wangu, halafu anakuwa assistant wako, anakuwa msaidizi wako. Yaani sio kwa upande wako tu, anakuwa msaidizi wako katika yale yaliyokuwa yaendi, anakuwa msaidizi kuyafanya yaende. Katika yale yaliyokuwa yasogei, anakuwa msaidizi kuyafanya yasogee.
Ndio, ndio. Amina,
Katika yale yaliyokuwa yaeleweki, anakuwa msaidizi kuyafanya yaeleweke.
amina. Ndio, ndio,
Kama ambavyo ulikuwa ueleweki katika jamii, anakuwa msaidizi kukufanya ueleweke na ukuelewe.
ndio.
Halafu wale wanaokuchukia, anasema wale wanaokuchukia utakuwa ukiwatazama, unaona ni watu walioshindwa, unaona ni watu walioshindwa, walioshindwa juu yako, walioshindwa mbele yako, walioshindwa mbele yako, utawatazama wale wanaokuchukia.
Amina. Yes. Ndio. Amina. Ndio.
Sikia, si walisema ya kwamba yule mbona hana hela, yule mbona hana kazi, unajua yule urokore yeye na urokore tu. Bwana anasema ya kwamba utaona wale wanaokuchukia wakiwa wameshindwa, utaona wale waliokuchukia na wanaokuchukia wakiwa wameshindwa, wakiwa wako chini. Maana yake ukiwa wameshindwa, maana yake we Bwana amekuinua.
Yeah.
Bwana Yesu msaidizi wako, Bwana si yuko upande wako.
Yes.
Maana yake nini? Maana yake vyote vilivyokuwa viendi, vyote vilivyokuwa vimesimama vinaanza kutembea.
Yes.
Na wale waliokuwa na kuzuia sasa, wale walioweka pingamizi ukafukuzwa kazi, wale walioweka pingamizi ndoa yako ikaanza kuyumbayumba, wale walioweka pingamizi mambo yako yakaharibika. Kuna watu Bwana ananiambia walikuwa na historia nzuri, leo wangekuwa ni matajiri, leo wangekuwa ni matajiri wakubwa, leo wangekuwa ni wenye uwezo mkubwa, lakini kwa sababu ya chuki watu wakaharibu hatima yake, wakaharibu maisha yake.
Yes. Hallelujah.
Leo mtu wa Mungu, leo ndiyo siku yako, Bwana ameshuka.
Ndio siku yako Bwana amesimama. Waliosababisha ukafukuzwa kazi, waliosababisha biashara ikaharibika, waliosababisha ndoa ikaharibika, waliosababisha mahusiano yakavunjika, utawaona wameshindwa kwa jina la Yesu. Utawaona wameshindwa mbele zako, utawaona wameshindwa juu yako, utawaona wameshindwa juu yako, kwa sababu Bwana yuko upande wako, kwa sababu Bwana ni msaidizi wako, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Wale wote waliokuzuia, wale wote waliokucheka, wale wote waliotaka kukusimamisha, utawaona wameshindwa.
Jesus.
Shangilie Bwana tena.
Jesus.
Shangilie Bwana tena.
Jesus.
Shangilie Bwana tena.
Jesus.
Nishangilie Bwana tena.
Jesus.
Unaonaje tukaendelea tena? Tukaona kuna nini kingine cha Bwana? Tukaone Bwana anasema nini?
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu.
Hapo rudia tena.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu.
Unajua nini? Kuna watu walipeleka ndoa zao kwa ndugu, kwa wanadamu. Sasa hivi ndoa ni mahututi, hakuna maelewano. Kuna watu walikimbia kwa waganga wa kienyeji wakiwa wanatafuta amani, hajapata hiyo amani. Kuna watu walitegemea wajomba ndio watawapa mitaji. Kuna mtu alimtegemea mtu ampe mtaji. Kuna mtu ameahidiwa mtaji mpaka leo upo hapa, haujapewa mtaji, upo. Ulimtumainia mwanadamu, upo.
Yes.
Na maandiko yanasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Maandiko yanasema ni heri usiku wa leo kumkimbilia Bwana.
Yes, Jesus.
Ni heri usiku wa leo kujisalimisha kwa Bwana. Na unajisalimisha, unamwambia Bwana, na nataka jioni ya leo kila mtu aseme Bwana, leo kila kitu changu na kukabidhi wewe. Hapana. Akili yangu, fahamu yangu, mambo yangu, ndoa yangu, biashara, kazi, kila kitu ninakikimbiza mbele zako, kila kitu ninakiweka mbele zako.
Yes.
Kwa maana nimesoma neno lako linasema ni heri tukukimbilie wewe.
Yes.
Nimesoma neno lako ya kwamba ni heri tukukimbilie wewe.
Yes.
Nilikimbilia kwa wanadamu, hakuna matokeo niliyoyaona.
Yes.
Lakini jioni ya leo Bwana nakukimbilia wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema ndani ya moyo wako. Nasema kwa sauti, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Mungu wangu.
Mungu wangu.
Mungu wangu.
Mungu wangu.
Bwana wangu.
Bwana wangu.
Miguu hii.
Miguu hii Inakukimbilia wewe.
inakukimbilia wewe. Inakukimbilia wewe.
Ninakukimbilia wewe.
Inakukimbilia wewe.
Ninakukimbilia wewe.
Kuna wimbo mmoja wa zamani sana unasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia wewe Yesu nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia Bwana wangu nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike.
Ni kweli uliumizwa. Endelea pasa, endelea pasa. Ni kweli mwanadamu alikuumiza. Imba. Imba.
Oh, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Nisiaibike, sema nisiaibike milele. Nisiaibike Baba, nisiaibike milele. Nisiaibike milele. Oh, nisiaibike milele. Nisiaibike milele. Sema nimekukimbilia wewe Nisiaibike milele.
Imba wewe, imba wewe.
Siku yako ya majibu.
Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Yes. Yes.
Haya,
Chezea Bwana.
sema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele milele. Haya, haya. Oh, nimekukimbilia Baba yangu, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana,
Aya, sema nisiaibike, sema nisiaibike, sema nisiaibike, sema nisiaibike, Baba nisiaibike, sema nisiaibike, mimi nisiaibike, aya nisiaibike. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Aya, oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Hey! Mimi nisiaibike.
Ba. Ba. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Hey!
Ah!
Amen.
Sikia. Wakati mwingine ili ushinde changamoto na mambo yote yanayokukabili, na ili uweze kumshukuru Mungu vizuri, ndani yako moyo wako lazima uwe na amani na furaha.
Yes, Lord.
Wangapi wenye amani? Wangapi wenye furaha? Ukiona ndani yako, ndani ya moyo wako hakuna amani, hakuna furaha, hata ukitoa maombi yako yatakuwa ni yanafanania na kumshukuru Mungu, lakini yatakuwa yamejichanganya na kero mbele za Mungu. Ukimwona mtu ana hasira alafu anamshukuru Mungu au anaomba, ukiwa una hasira alafu unaenda kumuomba mtu, actually uweze ukamuomba katika ile namna nzuri anayotakiwa kuomba. Ndani yako lazima kuwe na furaha ili uweze kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kwamba leo ni siku yako unakwenda kupokea na kukamata vile ulivyokuwa unastahili wewe kuvikamata na kwa.
Yes, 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 yes.
Na ukishalijua hilo, ondoa network zote za ndani.
Yes.
Ondoa fahamu zote zinazotaka kukufanya uwaze yale ya nje. Adui anayaleta yale ya nje kuvuruga hii mbegu ambayo unatakiwa uikwe nayo ili uweze kupiga hatua. Ataanza kukwambia usafiri, sijapika na vitu vingine. Nakwambia kama kula umekula tangu unazaliwa, tumbo halijawahi kutosheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi unachokula leo sio kwa ajili ya usiku tu na kesho, hapana. Ni kwa ajili ya maisha yako ya kila siku, kuanzia leo na hata milele.
Jesus. Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ha.
Haleluya.
Mm.
Kama kukaa mbali, mimi nakaa mbali, mimi nakaa Arusha.
Mm.
Kwa hiyo kama wakuwahi ningekuwa na mimi nawahi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Lakini na jana pia nikawa nawaambia watu wa Mungu, nikawa wale kwa wachache, naambia to be honest, hata katika ibada tunapokuwa ibadani, nikawa naongoza ibada, halafu watu wakawa wameondoka. Huwa sio mpenzi wa kuambia watu wasiondoke wabaki. Ninajua huo ni mchele unaopepetwa. Kinachoondoka na zile chui ambazo hazitakiwi kuliwa. Unaobaki ni ule mchele unaotakiwa kuliwa. Sasa Bwana anautaka huo mchele ambao upo tayari kwa ajili ya kuliwa, ambao uko tayari kwa ajili ya kuliwa, ambao uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Haleluya. Ukijiona umebaki na una amani ya kubaki, fahamu sasa wewe ndio kile kinachohitajika, kile ambacho kimekusudiwa, kile ambacho Bwana anakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiwa mbele za Bwana cheza. Muujiza hauji kwa bahati mbaya.
Muujiza unakuja kwa kutengenezwa.
Amen.
Usimtazame nani anachezaje, nani anaombaje, nani anashangilia.
Yes.
Ondoa fuse kichwani, mwambie Bwana, huu ni wakati wako. Huu ni wakati wangu mimi na Bwana.
Yes.
Huu ni wakati wangu mimi na Bwana.
Yes.
Sio wakati wangu na mwanadamu. Ni wakati wangu wa mimi na Bwana.
Yes. Yes.
Huu ni muda ambao nimempa Mungu.
Yes.
Ninataka niyaone kwa Mungu. Ni muda ambao nimemkopesha Mungu. Nataka niyaone majibu kutoka kwa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Waimbaji msiondoke. Tusome tena kitabu. Bwana anasema nini kwenye hichi kitabu?
Ndio.
Mstari wa 10 anasema,
Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
Shangilie Bwana tena kwa makofi mengi. Shangilie Bwana tena kwa makofi mengi. Sijasikia, sijasikia. Shangilie Bwana tena kwa makofi mengi. Shangilie Bwana tena kwa makofi mengi. Hizi baraka zote ni za kwetu. Yote yanayoandikwa hapa yote ni ya kwetu. Anasema mataifa yalinizunguka, watesi walinizunguka, mabaya yalinizunguka, maumivu yalinizunguka.
Ndio.
Nikitazama huku ni shida, nikitazama huku ni matatizo, nikitazama huku ni msiba, nikitazama nyuma ndio kabisa. Lakini jioni ya leo Bwana ameahidi kukatilia mbali. Anasema nitakatilia mbali, anasema amekatilia mbali, anasema anakwenda kuyakatilia mbali yale yote yaliyoumiza moyo wako.
Mbali. Yes, Lord.
Jioni ya leo Bwana anatupa assurance ya kwamba anakwenda kuyakatilia mbali yale unayoyaona.
Yes, Lord.
Ni nini unachokiona ndani yako? Ni nini unachokiona katika mazingira?
Yes, Lord.
Ni nini unachokiona kimekuwa ni tatizo kwako? Leo Bwana ameahidi anakwenda kukikatilia mbali. Anakwenda kukikatilia. Anasema sio kukikatilia tu, bali kukikatilia mbali kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la.
Yes. Yesu. Yesu. La Yesu.
Tuendelee. Ina vitabu kwanza vingapi?
11. Walinizunguka, naam walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
Unasikia? Walizunguka wanavyojua wewe.
No. No.
Matatizo yalizunguka.
No.
Kila ukitazama ni matatizo, ukitazama ni shida, ukitazama ni taabu, ukitazama ni masengenyo, ukitazama ni kusema.
No. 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 No.
Kuna watu wanasema ya kwamba natamani ningekuwa nimekufa, natamani ningekufa, lakini sio hizi shida nazokutana nazo. Anasema umekuzunguka. Jioni ya leo wanayakatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Yes.
Nisikie sauti nyingi kwa Bwana.
Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa mibani. Kwa jina la
Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu.
Ni damu ya Yesu.
Oh. Moto.
Moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto
Washa huo moto, washa moto. Washa huo moto, washa huo moto.
umewaka.
Yes, washa huo moto.
Oh, ni damu ya
Moto kwenye matatizo. Kwa waliokusonga leo, tunauwasha huo moto katika ulimwengu wa roho.
Umewaka leo, tuimbe haleluya, moto
Yes. Huo moto, moto, moto. Yes.
umewaka leo, moto ni kazi ya
Yes. Yeah.
damu ya Yesu.
Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Yes. Yeah. Yeah. Amen. Sema tunauwasha moto.
Tunauwasha moto,
Washa moto,
Tunauwasha moto.
tunauwasha moto.
Wamekuja kama nyuki katika ulimwengu wa roho.
Wamekuja kama nyuki katika ulimwengu wa roho, wamekuja kama nyuki katika ulimwengu wa roho, wameleta
Wamekuja kama nyuki katika ulimwengu wa roho. Wameleta magonjwa,
wameleta magonjwa,
magonjwa, Wameleta shida, wameleta upungufu, wameleta chuki, wameleta mafarakano,
Wameleta shida, wameleta upungufu, wameleta chuki, wameleta mafarakano, wameleta tabu, wameleta shida, wameleta kupungukiwa, Lakini leo, lakini leo, lakini leo, ninauwasha moto wa Bwana, nauwasha moto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
wameleta shida, wameleta kupungukiwa. Lakini leo, lakini leo, lakini leo ninauwasha moto wa Bwana, nauwasha moto wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto utembee, usambaratishe vyote, vyote walivyovileta kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, Sema amen.
Moto, huo moto, huo moto, huo moto, utembee, usambaratishe vyote, vyote kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Amen.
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 Tuendelee.
Yes.
Tuendelee.
Wanasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Kwa jina la Yesu, sema amen.
Amen. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki.
Unasikia? Anasema sauti ya furaha.
Yes.
Na ya nini?
Na ya mwenye haki.
Sauti ya furaha na ya nini hapo?
Na wokovu.
Sauti ya furaha na ya wokovu imo mwa wenye Wenye haki ni wakina nani?
haki. Ni mimi.
Ndio maana nikakwambia kwamba ili uweze kushukuru ndani yako lazima iwemo furaha.
Yes, Lord.
Kama hauna furaha ndani, fahamu kwamba hakuna mazuri au mema yatakayokaa ndani yako.
Yes, Jesus,
Siku zote mema yanakaa ndani ya watu ambao mara zote wanakuwa ni watu wa furaha na mara zote wanakuwa ni watu wenye amani. Hapo ndiko mema na baraka zinapokaa. Zaburi ya 133 anasema ya kwamba kama vile mafuta yatiririkavyo ndevuni mwa Haruni, hivyo ndivyo Bwana ataziamuru nini? Baraka.
Baraka.
Ukisoma kule juu anazungumza kuwa na umoja. Ukisoma katika Zaburi ya 133 iwe kuwa na umoja. Kwa unapokuwa ndani na umoja na furaha. Na ndio maana unaona ukiona ndoa zenye mafarakano hakuna mafanikio katika hiyo ndoa. Kwa sababu wameenda kinyume na kanuni ya Mungu.
Yes.
Kanuni ya Mungu, mafanikio yanaenda mahala ambapo kuna amani na furaha.
Yes, Lord.
Kukiwa na amani na furaha ndani yako, kukiwa na amani na furaha ndani ya nyumba yako, hapo ndipo mafanikio utaona yanaanza kuchipuka.
Yes, Yes, Jesus.
Yanaanza kuchipuka.
Yes.
Yanaanza kuchipuka.
Yes.
Ukiona amani haipo ndani, ukiona hauna furaha ndani, sahau kuyaona mafanikio ndani yako.
Yeah. Kweli.
Ukiona hauna amani ndani, sahau kuyaona mafanikio. Na ndio maana nchi yoyote yenye vita hakuna mafanikio, kwa sababu imeenda kinyume na kanuni za kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama hauna amani ndani ya moyo wako, kama hauna amani ndani ya roho yako, kama hauna furaha ndani ya roho yako, hauwezi ukayaona mafanikio wala baraka za Mungu.
Yes. Yes.
Ili uzione baraka za Mungu, lazima ndani yako kuwe na furaha. Ili ujue kwamba nilichokibeba kina pumzi na kina amani na kina uthibitisho. Ili kuna uthibitisho mzuri, lazima utakisikia kinacheza. Kikicheza unajua hichi kweli kinakwenda kuzaliwa.
Yes.
Ukiona kama ndani kitu akicheze, ukiona kama mtoto acheze mpaka majira ya kujifungua yanawadia, kitu akicheze, unajua kwamba tayari ngoja nikafanye nini wanasema ultrasound, ultrasound, kuangalia ni kizima. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hiyo na amani hauwezi ukaiigiza.
Kwa sababu anaitazama amani na furaha, sio wanadamu, ni Mungu.
Yes.
Kwa malaika anapotembea ili abariki, anaiangalia na mioyo. Mioyo gani ambayo iko tayari kwa ajili ya kubarikiwa?
Yes.
Mioyo gani ambayo iko tayari kwa ajili ya kuzipokea hizi baraka?
Yes.
Anapopita katika moyo, anakutana na misukosuko, anakutana na minuno, anakutana na mikwaruzo. Roho wa Mungu akai hapo, malaika wa Bwana akai hapo, anaruka, anaskip, anasema huyo nitarudi pale atakapojitambua. Anaenda kwa mwingine, akifika kwa mwingine anakutana na jitu limesimama, linamchezea Bwana, linamshangilia Bwana. Moyo wake uko mweupe, moyo wake umejaa ibada, moyo wake umejaa furaha, moyo wake umejaa kicheko.
Yes. Yes.
Bwana anamimina ibada, Bwana anamimina baraka, halafu anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ehe, twende haraka haraka tumalize sasa.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa.
Ehe. Ehe.
Mkono wa kuume wa Bwana utenda makuu.
Ehe. Ehe.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana.
Ehe. Ehe. Bas. Unasikia? Turudie tena watu kwa pamoja, kuna wengine hawajasoma huko. Kuna wengine wamechoka. Hebu tusimame. Kuna wengine wamechoka. Tumechoka. Tusimame sasa. Tusimame, tusome kwa sauti hilo neno. Ehe.
Sitakufa mimi.
Nani? Nani huyo?
Mimi hapa.
Maandiko yanasema sita Ehe.
kufa. Bali nitaishi.
Ehe.
Nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Ehe. Matendo ya Matendo ya Matendo ya nani?
Bwana. Bwana. Ya Bwana.
Kuna watu wanataka kwenda kuyasimulia matendo ya Mungu.
Yes.
Ya kwamba Bwana umeniacha kwa ndio maana kwambia kwa jina la Yesu ninatangaza leo.
Yes.
Hata kama siku zako zilikuwa zinahesabiwa, imebakia siku moja, siku mbili, katika ulimwengu wa roho hakuna mtu atakayekufa hapa kwa jina la Yesu.
Yes.
Hautakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utakuwepo zishuhudie baraka za Bwana. Utakuwepo zishuhudie baraka za Bwana.
Amina, amina.
Utakuwepo zishuhudie matendo makubwa ya Bwana.
Amen, amen.
Kuna watu wasemi amina. Kuna watu wasemi amina. Narudia tena, hautakufa mtu wa Mungu.
Amen.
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 Wala roho ya mauti haitakuwa juu ya nyumba yako.
Amen.
Wala roho ya mauti haitakuwa juu ya nyumba yako.
Amen.
Wala roho ya mauti haitakuwa juu ya vitu vyako.
Amen.
Wala roho ya mauti haitakuwa juu ya vitu vyako.
Amen.
Bali utakuwepo ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana aliyokutendea, ili wasimulie wajukuu mambo makubwa ya Bwana aliyoyatenda kwako, aliyoyafanya kwako, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Nyanyua mkono wako juu namna hii.
Jesus. Yes, Lord.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
Asante Bwana.
Tunasema ni asante.
Asante Bwana.
Tunakushukuru Mungu wa mbinguni.
Asante Yesu.
Tunakushukuru Mungu wa uweza. Tunaliinua jina lako lililo kuu, lililotukuka zaidi. Tunapokuinua Bwana na tunapokushukuru, ndipo ambapo tunakushukuru kwa ajili ya yule mgonjwa ambaye yuko pale nyumbani. Mtumishi wa Mungu amekuja katika nyumba ya ibada, lakini anauguliwa na mgonjwa.
Thank you, Jesus.
Yule mgonjwa inaonekana ni roho ya mauti iliyokuwa inamfuatilia. Nasi kama watoto wa Mungu uliotupa nafasi mahala hapa, tunakemea hiyo roho ya magonjwa, tunakemea hiyo roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, roho ya mauti umeshindwa juu ya huyo mgonjwa.
Yes, Lord.
Roho ya mauti imeshindwa juu ya huyo mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Jesus. Yes.
Tunakushukuru Mungu kwa maana umemponya.
Jesus.
Tunakushukuru Mungu kwa maana umemponya na umempa kuwa huru. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie tena, shangilie tena. Oh.
Huyu Yesu ni mzuri wewe.
Haufanani
Huyu Yesu ni mzuri wewe.
Yeah.
kitu,
Huyu Yesu ni mzuri wewe.
Hey.
haufanani
Sikia.
na kitu kingine
Sikia. Huyo mgonjwa uliyemwacha nyumbani, toka nje sasa, umpigie simu, piga simu nyumbani. Uliza huyo mgonjwa anaendeleaje.
Jesus.
Bwana anasema amepona.
Yes, Lord.
Utamkuta anacheza, utamkuta anatembea, utamkuta ana furaha, kwa maana ni Bwana amemponya, kwa maana ni Bwana amemfungua.
kweli.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai,
Oh,
Yes.
sema amen.
Amen.
Yes.
haufananishi, haufanani na kitu kingine.
Yes.
Na kitu
Yesu haufananishwi
hapana,
kitu kingine.
na kitu
Bwana haufananishwi,
hapana,
haufananishwi wewe, kweli haufananishwi wewe.
hapana,
Oh, kweli haufananishwi wewe,
kitu hapana.
ninakujua wewe.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Tusome mstari wa 18 alafu tunakaribia kumaliza.
Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife.
Amen, amen. Amen, amen. Hapo hapo. Watu wa Mungu, hivi tunavyoenda ndivyo tunavyoomba. Hatutakuwa na namna nyingine ya kuomba, watu wa Mungu. Kwa hiyo hivi tunavyoenda ndivyo ambavyo tunaomba.
Yes. Yes.
Tusije tukasema eme ukasema mtumishi nilijua tutaanza kuomba. Ndivyo ambavyo tunaomba.
Yes, Lord.
Ukiona neno limetamkwa, unaona hili ni la kwako, ling'ang'anie.
Yes, Lord.
Ukiliona ni la kwako, likamate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes, Lord.
Tuendelee mtu wa Mungu. Tusome kwa pamoja hapo.
Nifungulie malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana.
Anasemaje?
Nifungulie malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana.
Basi watu wa Mungu, malango yamefunguliwa.
Yes.
Malango yamefunguliwa.
Hallelujah.
Malango ya mbinguni yamefunguliwa.
Hallelujah.
Malango ya mbinguni yamefunguliwa.
Hallelujah.
Heaven is open. Mbingu zimefunguliwa. Mbingu ziko wazi. Mbingu ziko wazi kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya sifa na kumshukuru Mungu. Mbingu ziko wazi.
Jesus.
Mbingu ziko wazi.
Jesus.
Mbingu ziko wazi.
Jesus.
Mbingu ziko wazi. Wewe mbingu, wewe ziko wazi kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mbingu ziko wazi, mtumishi wa Mungu. Wakati unaendelea, moyo wako endelea kumwadhimisha Mungu. Moyo wako endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Yereboshindiribusa. Tuendelee mtumishi wa Mungu.
Unastahili wewe, asante.
Endelea kumshukuru Mungu. Wakati mimi naendelea kusoma hii Zaburi.
Unastahili wewe, unastahili. Unastahili, unastahili.
Naendelea kusoma hii Zaburi.
Unastahili.
Naendelea kusoma hii Zaburi. Wakati naendelea kusoma hii Zaburi, endelea kumshukuru Mungu ndani ya moyo wako. Wakati naisoma hii Zaburi, huu ni wakati wa mimi kuisoma hii Zaburi. Endelea kumshukuru Mungu. Zaburi anasema, lango hili ni lango la Bwana. Lango hili ni lango la Bwana. Zaburi anasema hili lango ambalo liko wazi ni lango la Bwana. Hili lango ambalo liko wazi ni lango la Bwana. Wenye haki ndio watakaoliingia. Wenye haki peke yao, ni wenye haki peke yao ndio watakaoliingia hili lango. Wenye haki peke yao ndio watakaoliingia hili lango.
Wale wenye haki peke yao ndio watakaoingia. Wenye haki ni wakina nani? Wenye haki ni wakina nani? Bwana anawatazama wenye haki. Bwana anawatafuta wenye haki. Bwana anawatafuta wenye haki. Malaika wa Bwana wako mahali hapa. Malaika wa Bwana wako mahali hapa. Wanatafuta wenye haki watakaoingia lile lango, watakaoingia lile lango, watakaoingia lile lango, watakaoingia lile lango. Malaika wa Bwana, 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 malaika wa Bwana. Ndio, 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 ndio. Ndio wakati huo, ndio wakati huo, ndio wakati huo, ndio wakati huo wa kupokea na hiyo nguvu ya shukurani, wa kupokea na hiyo nguvu, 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 wa kupokea na hiyo nguvu. Ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu. Hiyo nguvu ikae ndani yako, hiyo nguvu ikae ndani yako. Ni kwa ajili ya wenye haki peke yao, ni kwa ajili ya wenye haki peke yao, ni kwa ajili ya wenye haki wa Mungu, ni kwa ajili ya wenye haki ya Mungu, ni kwa ajili ya wenye haki ya Mungu. Pokea, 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 pokea. Wewe uliyeshindwa, wewe uliyekuwa umeshindwa, wewe uliyekuwa huwezi, wewe uliyekuwa umefeli, wewe uliyekuwa na changamoto za namna yoyote, hiyo ni nguvu leo unapokea, hiyo ni nguvu leo unapokea, hiyo ni nguvu leo unapokea. Rama mama mama masaitarabashi renderebosha tarama mama mama reke ya masa tarabashi rendereboshe tereka ya mama mamase. Hiyo ni nguvu ya ajabu, hiyo ni nguvu ya ajabu, hiyo ni nguvu ya ajabu. Haujawahi kupokea hiyo nguvu, haujawahi kupokea hiyo nguvu, haujawahi kupokea hiyo nguvu. Ya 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 ya. Ipokee hiyo nguvu, ipokee hiyo nguvu, ipokee hiyo nguvu, ipokee hiyo nguvu, ipokee hiyo nguvu. Wenye haki wa Mungu, mwenye haki wa Mungu, mwenye haki wa Mungu ni mwenye haki peke yake, ni mwenye haki peke yake ndio anayepokea hiyo nguvu, ndio anayepokea hiyo nguvu, ndio anayepokea hiyo nguvu. Rebosha tarabosha ya mama rianyama sete rebosha. Ni ajabu, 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 ni ajabu. Oh ya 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 ya. Oh ya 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 ya. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Roho Bwana ana manifest ndani yao, ana manifest ndani yao. Wanaanza kunena kwa lugha, wanaanza kunena kwa lugha. Oh raba ba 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 ba. Oh raba ba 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 ba. Oh raba ba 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 ba.
Asante, asante Yesu, asante, kweli asante. Nimekuja kushukuru Bwana, ni mimi peke yangu nimerudi kwako. Asante, ni asante. Wengine sijui wameona nini, wengine sijui wamewaza nini, ila nimekuja, nimekuja, nimekuja kwako Yesu. Sema
Yes. Sikia. Sikia. Kuna watu hawajawahi ku experience anointing, God anointing. Kuna watu hawajawahi ku experience ule uwepo wa Roho. Hajawahi ku experience ule mwendo wa kutembea na malaika wa Mungu. Hawajawahi ku experience hicho kitu. Sasa inua shauku yako leo. Leo kuna mtu nataka aende.